Did you know that kwa ground unaweza kuta shamba iko na beacons lakini ile shamba haijagawa? So majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education Class, elimu ya kiraia. Sasa haja yangu leo ni kuweza kuwaelimisha kwa nini watu wengi sana hukoniwa kwa sababu wakati unanunua shamba. Kwa nini kila wakati nikinunua shamba nakaa miaka 3 kabla nipewe title deed? Ujue kwa ground unaweza enda uone beacons na uone ndizo hizi zimejengwa vizuri, lakini ile shamba haijagawa, haijakatakatwa. So iko hivi, so ujue lazima tutambulishe kati ya land subdivision na demarcation of the property lines na kuwekwa beacons. So kugawa shamba inamaanisha hivi, ambayo inaitwa land subdivision, ni shamba yako ile karatasi ya 1 acre ikuwe imerudishwa kwa registry na sasa tumetoa karatasi zingine nane za 50 by 100. Hiyo shamba imegawa. Hata kama beacons haziko kwa ground, legally ile shamba imekatakatwa. Lakini kwa ground ukienda ukute that unaonyesha beacons, beacons ndizo hizi, beacons ndizo hizi, lakini shamba ukiuliza, "Hebu nipe title deed nifanye land search," unakuta that wewe unanunua 50 by 100 lakini kwa ground shamba inasoma 2 acres, ile shamba haijagawa. So ndio under that situation ndio tunasema kwa ground beacon ziko lakini shamba haijagawa. So wakati unanunua shamba yako unahitaji surveyor wako afanye kitu inaitwa beacon confirmation. Surveyor wako anaendanga nini? Ana confirm kama hizi beacon zimetambuliwa na Ministry of Lands, kama ziko legal binding na kama nini, surveyor wako atakupea ujumbe, na that is why hutaenda kununua shamba that umenunua shamba leo, after umenunua shamba unakawia 3 years hujapewa title deed, unaambiwangwa bado kuna ka process kamekwama. Or to avoid all that, that is why you need a surveyor akuconfirmia hizi vitu zote, na ndio inaitwa due diligence when buying a portion of land. So majina ni Njogu Surveyor, namba yangu iko in the bio. You can always ask a question, I'll be able to give land advisory consultation. Thank you.